Yanaendelea. Tukiangazia mengine ni kwamba Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi nchini EACC hii leo inatoa habari kwa taifa kuhusu tuhuma za unyakuzi wa ardhi ya umma katika kaunti ya Nakuru, huku ikidaiwa kwamba jumla ya ekari 164 mjini humo zimenyakuliwa na watu binafsi. Mwanahabari wetu Ivan Sasiba anazungumza na mkurugenzi wa tume hiyo ya EACC katika eneo la kusini mwa bonde la Ufa, Ignatius Wekesa.
Naam, Mwanahamisi, uliosema ni hakika kwamba leo hii tume hii ya EACC wako hapa katika kaunti ya Nakuru wakizungumzia swala nzima la ufisadi au ule unyakuzi wa mashamba yale yanayozingatiwa kuwa ya umma. Lakini moja kwa moja tuko naye ambaye ni mkurugenzi wa eneo hili la kusini mwa bonde la Ufa azungumze nasi, atuambie pengine ni ukubwa upi wa shamba na vilevile pia ikitarajiwa kwamba wale ambao wamenyakua wameenda wameweka, niseme tu kwamba wameweka katika matangazo kwamba siku ya Ijumaa watakuwa wakiuza mashamba hayo. Sasa hivi wako hapa tu kwa kuzungumza na pengine wakazi wa Nakuru na vilevile umma kwa jumla. Pengine tu ukianza kwa kujitambulisha, tuambie ukubwa wa shamba hili ni upi na vilevile tu swala hili limekuwa kwa muda gani?
Leo tuko hapa kama tume ya Ethics and Anti-Corruption Commission kwa shamba la Agricultural Training Center ambalo liko chini la Wizara ya Kilimo, kwa sababu tulipata ujumbe kwamba Dalali Traders Auctioneers walikuwa wanauza hii shamba kwa auction tarehe Friday 23rd of this week kwa members of public, lakini hili shamba ni mmoja wapo ya mashamba kubwa ya Agricultural Development nini Agricultural Training Center ambayo tunafanya uchunguzi na kesi zingine ziko kotini, na hili shamba ukubwa yake ni ekari 1.3 ambalo liko pesa kama milioni 100 ya kuuza. Na sasa sisi tumesema kama tume kwamba mtu yeyote ambaye atathubutu kuja na kununua hii shamba wakati watafanya auctioneering siku ya Ijumaa, ni kwamba atakuwa amepoteza pesa yake, asijaribu kununua. Na kila mfanyikazi wa serikali ahakikishe kwamba mahali anafanya kazi amechunga mali ya umma, sio kusaidia wale watu ambao wanakuja kunyakua mashamba ya serikali alafu wanauza kwa watu ambao hawajui kwamba shamba sio ya serikali. Na kitu kingine ni kwamba saa hizi kumetokana kwa mtu akitaka kununua shamba na hakuna makosa yote atafanya kama atakuja katika tume pia kuchunguza kama hiyo shamba tunachunguza ama liko la kihalali.
Hebu pengine tuambie ukubwa wa shamba hili ni upi kwa jumla, na vilevile tu takriban watu wangapi ambao wamenyakua shamba hili, kesi kama imekuwa mkichunguza ni kwa muda gani, na pengine Wakenya watarajie kwamba itakuwa imekamilika lini, kwa muda gani?
Kwa jumla shamba ya Agricultural Training Center ni ekari 165 na watu kadhaa karibu 50 wamenyakua, na kwa hivyo tumefanya uchunguzi kuanzia kwa miaka kama 2, na kuna kesi zingine ambazo tumepeleka kotini, zingine tumepewa idhini ya kupeleka kotini, na kuna zingine ambazo pata tunaendelea na kuchunguza kama hii ambayo inataka kuuzwa na auctioneers.
Kwa mara yote huwa mnakuwa na nafasi ile ya mazungumzo na wale ambao ni wanyakuzi, wale ambao wamechukua mali ya umma, mali isiyo ya kuwa yao. Kwa hili pengine mna wenye kurejesha warejesha au vipi?
Ya, tuko na kama tume tuko na ADR policy, Alternative Dispute Resolution, ambayo kama mtu alinyakua shamba ya serikali na angependa kurudisha, tuko na hiyo nafasi kwa huyo mtu kuliko kungojea mpaka tuende kotini tutumie long process muda mrefu, na baadaye tutarekesha tu kwa serikali baadaye.
Kwa hivyo onyo kwa umma siku ya Ijumaa kwamba pengine wasikuje kununua shamba hili.
Mtu asijaribu kuthubutu kununua hii shamba Ijumaa wakati ya auction, kwa sababu hiyo itakuwa hasara kubwa kwa huyo mtu, kwa sababu lazima sisi tutapeleka hii kotini hii case, na hii shamba lazima irudi kwa serikali.
Haya basi, huyo ni mkurugenzi wa masala ya ufisadi na madili katika kusini mwa bonde la Ufa Bwana Ignatius Wekesa akizungumza nasi kiufasihi na kutuambia hali ilivyo kuhusiana na swala hili, shamba hili ambalo ni la ukubwa ekari 165, akisema kwamba Wakenya wajihadhari na kuuziwa mashamba kama haya, akitoa mfano wa siku ya Ijumaa kilichotarajiwa katika eneo hili tulipo. Ni swala ambalo taarifa ambayo tutakuwa tukitengeneza katika taarifa zetu hapo baadaye na kumjuza mtazamaji pengine ni yapi yatakavyokuwa yameenda. Kutoka kaunti ya Nakuru, kazi kwako Mwanahamisi, mimi Evans Asiba.